Hiyo shikamoo yako ungeona nzuri, si ungeenda kumwamkia baba yako nyumbani kwenu huko. Mimi ndio naitwa Mzee KUNGUMU kutoka Msambiji. Nikitangola neno langu alidondokeagi chini. Ndio nikitangola kesho uamuke, auamuki kweli wewe.
Kwani mzee KUNGUMU, kuna tatizo?
Usipende kumchokoza mchokozi kabla mchokozi hajakuchokoza. Je, mchokozi akikuchokoza utasema mchokozi mchokozi kanichokoza?
Sijakuelewa mzee KUNGUMU.
Hujanielewa eh? Kama hujanielewa nenda.
Ah, mzee KUNGUMU. Mbona nichukulia unyayo wangu? Hebu naomba unirudishie mnyayo wangu.
Ukitaka nikurudishie inyayo, ufanye kitu nilichokuambia. Na endapo utashindwa kufanya hichi kitu nilichokuambia, utajua mimi nakifanya nini. Hapo tena. Wewe. Haji ungapanga eh? Unako nilola hapa mimi kisiki. Unako nilola hapa mimi kisiki? Mimi ndio naitwa Mzee KUNGUMU kutoka Msambiji.
Lakini babu.
Lakini babu ni eh? Ina maana wewe ndio unapita tu. Nyali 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 kutaka kuingia kundani huko. Ina maana wewe salamu huijui? Eh? Salamu huijui sina kuuliza. Kwanza ulikotoka huko kwema?
Hata sio kwema, hakuna hata kilichofanyika.
Hakuna wewe unataka kunidanganya mimi na wewe unaponilola hapo. Kila unachofanya mimi ninakijua. Unataka unidanganye mimi, si ndio? Na usichokijua kila unachokifanya mimi ninaona. Sasa nichezee akili. Wewe mwali unachokitaka utakipata. Mimi ndo naitwa Mzee KUNGUMU kutoka Msambiji, sio kunichezea chezea. Nadhani umenielewa.
Ah, lakini babu bwana mimi nimechoka.
Umechoka eh? Wewe. Shut up. Wewe utakula mapumba kama wenzio. Kunichezea chezea akili mimi. Mwali mdogo kabisa mbichi wewe. Wewe mwali. Wewe mwali mbona huna heshima hivyo eh? Yaani bora hata ningekuwa na mjukuu, mjukuu wenyewe angekuwa wa maana. Mjukuu, yaani mwali akimkuta babu yake kufunua mlango kutaka kuona nini? Eh? Unakoenda huko kukutosha mpaka uje funda funda minga linipo uchooni. Na kwanza unaenda huko sielewi unarudisha nini? Sijui unakopesha, sielewi tu. Yaani hapa sina mjukuu hapo unakonilola. Yaani wenzangu angekuwa na mjukuu kama huyu asioeleweka wa ajabu ajabu matatizo haya. Yaani shida tu. Wewe mwali, kwa hiyo unaamua tena kunidodosa? Eh? Wewe mwali, wewe. Wewe mwali kumbe mimi hujanijua vizuri. Wewe kunitetea. Wewe mwali. Kitasa.
Shikamoo mzee KUNGUMU.
Hivi unajua kama wewe ni kafara?
Kafara? Kivipi?
Baba yako aliingia makubaliano na sisi. Alisema mtoto wake wa kwanza atakuwa kafara ambaye ni wewe.
Na ukitaka kuepukana na mtego huu, ulete mkeo kunyumba na ndio utaepukana na mtego huu.
Hii imekaje kaje mzee Kungumu? Mbona unaniweka njia panda mzee Kungumu?
Na kuweka njia panda. Wewe ni kafara. Kwa sababu babako tuliingia makubaliano naye. Na ukitaka kuteguka kwenye huu mtego, umlete mkeo kunyumba na ndio utaepukana na huu mtego. La sivyo, kama hutofanya ninavyokuambia, huu mtego hautategua.
Mzee Kungumu,
Jina langu utalilipia.
alikuwa mwanachama. Nimpeleke mke wangu. Hii inawezekanaje? Alafu huyu mzee kuna vitu gani anavyovifahamu? Kwa nini asiniambie tu?
Hivi wewe mwali, wewe unataka kila siku niongee neno moja, si ndio? Eh? Ina maana wewe njauli, eh? Wewe njauli sina kuuliza. Ina maana wewe kila siku nikuelekeza jambo moja nyumbani. Wewe mwali wewe, usitafute kufanya kitu kibaya. Haya, unaondoka lango naacha hivi. Haya, mtu akiingia kaiba vitu ndani, wewe utavitolea wapi?
Hii babu.
Hii babu kitu gani? Eh? Wewe mwali usijifanye mjauri wewe. Nitakufanya kitu kibaya wewe mwali. Wewe nitakujumulisha na wenzio wale mapumba ndani. Natoka ingia ndani wewe. Wewe ina maana kwani hakuna wakubwa?
Samahani mzee, shikamoo.
Shikamoo na zamani usingemwamkia babako nyumbani kwenu. Ina maana wewe na mumeo ujumbe niliowapeni hamjautekeleza mpaka leo kwa nini?
Mimi mume wangu hajaniambia kitu chochote.
Hajakwambia chochote, si ndio?
Hapana.
Sasa basi, wewe na mumeo si mnajifanya wajeuri? Sasa mwambie hivi mumeo, nitachomfanya atajua kwamba mimi ndo mzee Kungumu au la mzee nani.
Sawa mke wangu, naomba unisikilize, nisikilize basi mke wangu. Eh? Ah. Ina maana unipendi mke wangu, unipendi ina maana.
Siendi kokote.
Sasa kama uendi unataka mimi nini? Unataka mimi nini?
Nimesema siendi kokote, na ukiendelea kunilazimisha kwenda sehemu ambayo sikutarajia kwenda, utanijua upande wangu wa pili ukoje.
Sawa mke wangu, naomba basi unisikilize, nisikilize basi. Unaenda wapi?
Nimesema siendi kokote, niache.
Unaenda wapi sasa mke wangu?
Niache.
Naomba basi unisikilize.
Siendi kokote, niache, siendi kokote.
Nisikilize basi mke wangu.
Siendi kokote mimi, siendi.
Huyu mzee Kungumu huyu. Ah. Kai.
Wewe.
Kwani wewe mke wangu mbona unapenda kuongeongea wewe?
Elewa kunichiti wewe, unakutembea ni mwanamke mwenyewe.
Nishakwambia usinikaribie karibie.
Mwana mwenyewe anaenda kutembea mwanamke mwenyewe ana mbele haya nini?
Twende bwana, au nitakupa talaka uondoke kwenu.
Nini?
Mimi mwanamke mwenyewe nishakuchoka bwana.
Unipe talaka nini?
Mwanamke ovyo ovyo. Wewe binti wewe. Shida nini tunapamiana pamiana? Eh? Shida nini? Nini unalia? Eh?
Babu Kikoti.
Kikoti. Kikoti ndo nani?
Kikoti ni mwanaume wangu mimi.
He? Mwanaume? Kwanza lini wewe ukawa na wanaume? Eh? Au ndo shanza ukalo? Eh? Umeanza ukalo na kuuliza? Haya wewe Kikoti kafanya nini?
Yaani mimi nilikuwa kule na Kikoti yule mwanaume wangu mimi. Akaja mdada tumegombana kweli. Hapo Kikoti baada ya kunichukua mimi, akamchukua dada akaondoka naye. Na mimi nilitokana kweli. Babu inauma Kikoti.
Nyamaza binti yangu. Mimi nitajua nafanya nini. Usilie. Ili niachie mimi. Mimi nitajua nafanya nini. Nenda kapumzike.
Kikoti.
Kelele sasa usilielie.